Bismillahi rahmani rahim. Babu tasiu, mlango wa 9. Sifatu imamu almuwahidina Ibrahima alayhi salatu wassalam, sifa za imamu mpwekeshaji au mwenye kumfanya Mwenyezi Mungu yuko peke yake, Ibrahimu juu yake rehma na amani. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna Ibrahima kana umma, hakika Ibrahimu yeye alikuwa ni kiigizo, qanitan lillahi, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu, hanifan, mwenye kukubali ibada zote za Mwenyezi Mungu na kukataa ibada zote zisizokuwa za Mwenyezi Mungu, au mwenye kumkubali Mwenyezi Mungu na kuwakataa wote ambao sio Mwenyezi Mungu. Walam yakun minal mushrikina, na wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Wa qauluhu ta'ala, na kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, walladhina hum birabbihim la yushrikun, na wale ambao kwa Mola wao hawashirikishi. Maani alkalimat, maana ya maneno, alkalima neno, maanaha maana yake, umma qudwa kiigizo, wa imaman na kiongozi, wa mualliman lilkhairi na mwenye kufundisha kheri. Qanitan alqunut dawamu taa, kudumu katika kutii, wa dua na kuomba dua. Hanifan alhanif almuqbilu ala Allah, mwenye kumkubali Mwenyezi Mungu, almu'ridhu an kulli ma siwahu, mwenye kumpuuza au mwenye kumkataa kila asiyekuwa yeye, yani asiyekuwa yeye Mwenyezi Mungu. Birabbihim la yaabuduna ghairahu, hawamwabudu mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Anasirul maudhuu, vipengele vya mada. Sifatul khalil hiya ghayatu tahqiqi tauhid, sifa za kipenzi wa Mwenyezi Mungu Ibrahim ni kikomo au ni kilele cha juu katika kuthibitisha tauhidi. Faqad wasafahu Allahu, hakika amemsifia Mwenyezi Mungu fi hadhihi alaya, katika aya hii, bi arba'i sifatin adhima, kwa sifa nne kubwa. Wahiya, nazo ni: awalan, sifa ya kwanza, annahu kana qudwa, kwa yeye alikuwa ni kiigizo, wa imaman, na imamu au kiongozi, wa mualliman lilkhairi, na mwenye kufundisha kheri au mwalimu wa kheri. Thaniyan, sifa ya pili, annahu kana mudawaman ala taati llah, kuwa hakika yeye alikuwa ni mwenye kudumu katika kumtii Mwenyezi Mungu, wa ibadatihi, na ibada yake au ibada zake. Thalithan, sifa ya tatu, annahu kana muqbilan ala Allah, kuwa hakika yeye alikuwa ni mwenye kumkubali Mwenyezi Mungu, mu'ridan an ma siwahu, mwenye kumkataa yule asiyekuwa yeye au asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Rabi'an, sifa ya nne, annahu kana mutajanniban lishirki, hakika yeye alikuwa ni mwenye kujitenga na shirki, mutabarrian anil mushrikin, mwenye kuwa mbali na washirikina. Maratibu nnasu fi tahqiqi tauhid, daraja za watu katika kuthibitisha tauhidi au kukubali tauhidi. Annasu fi tahqiqi tauhidi ala martabatain, watu katika kuthibitisha tauhidi au kukubali tauhidi wamegawanyika katika madaraja mawili. Almartabatul ula, daraja la kwanza, kamalu tauhidi, kukamilisha tauhidi au lile ambalo linakamilisha tauhidi. Watatahaqaqu biistikmali limani billah, na linathibitisha kwa ukamilifu wa kumwamini Mwenyezi Mungu, watawakkul alaihi, na kutegemea kwake, wataalluqu alqalbi bihi, na kujifungamanisha moyo kwake, waltizamu aljawarihi bisharia, na kujilazimisha viungo na sheria, bialla yanqusu limanu bishaiin, ya kwamba isije ikapungua imani kwa kitu chochote, minal maasi wal bid'i, miongoni mwa maasi na uzushi. Almartabatu thania, daraja la pili, qiyamu aslu tauhid, kusimamisha asili ya tauhidi au lile ambalo linasimamisha asili ya tauhidi, duna tahqiqi kamilihi, pasina kuthibitisha ukamilifu wake au kuhakikisha ukamilifu wake. Bi an yatakhallasa minashirki billahi, kwa kule kujiepusha Kutokana na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Walakinahu yaqa'u fil maasi, lakini yeye anaangukia katika maasi, allati, ambayo, yankusu kamali tauhidi, yanapunguza ukamilifu wa tauhidi. Walakinaha la tadhhab asluhu, lakini haiondoki asili yake. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.